Karibu sana. Mungu wetu akubariki. Asante kwa kunitazama. Huyu ni mchungaji wako Peter Shaban Njihia. Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako. Na kufunza ndoto hizi mbili, unapoziota zinakuzungumzia kuna mashambulizi kwa maendeleo yako. Namaanisha nini maendeleo? Kujiendeleza. Kuna vitu ulivyokuwa unafanya, biashara yako, ulikuwa unafanya miradi, unaona mambo inaendelea vizuri. Sasa ndoto hii inakuzungumzia kuna mashambulizi yanayokuja yameelekezwa kwa kazi yako, yameelekezwa kuharibu maendeleo yako. Sasa kitu moja unahitaji kujua, muda wote maishani umedumaa, hakuna kusonga, hauna mafanikio, hakuna impact unayeleta, hamna mtu anahaja na wewe, hawana shughuli nawe. Maisha yako kama haina utofauti, hamna mtu aliye na haja nawe. Lakini punde tu unapoanza kuwa na impact maishani, unapoanza kuleta utofauti, maisha yako yanapoanza kuwa na mabadiliko mazuri, basi utavutia mashambulizi. Kwa maana kwamba unapokuwa chini hamna mtu anahaja nawe, kwa sababu hawakuoni, hawakutambui. Lakini pale tu wanapokuona umepanda juu, wanapoinua vichwa vyao wanakuona wewe ndio huyu, umeshapata kazi, umeanza kujenga, yani maisha yako inaendelea vizuri, wanakuwa na kinyongo nawe, wanaanza kufikiria jinsi ya kukumaliza. Sasa ndoto hii ama ndoto hizi mbili unapoziota zinakutahadharisha ya kwamba wanapanga kushambulia maendeleo yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota umepigwa risasi mguuni. Wamekupiga risasi mguuni. Mguu wako ni ishara ya kujiendeleza, maana miguu yako ndiyo inakubeba kukupeleka unakotaka kwenda, inakubeba inakupeleka kwenye biashara, kwenye shughuli za kila siku, miguu yako. Kwa hiyo wanapokupiga risasi, unapoona umepigwa risasi kwenye mguu ama ule mshale ama lile jiwe wamepiga mguu wako, basi elewa kwamba kuna tatizo, maana mguu unapopata majeraha huwezi ukatembea. Huwezi ukatembea. Kwa hiyo kile wanachofanya ni kuleta hali ya kudhoofisha. Mahali ambapo ungechukua dakika 5 kufika, itakuchukua miaka 5 ama hata wakati mwingine ukose kufika. Sasa hii ni hatari. Unapoona umepigwa, umeshutiwa, umepigwa risasi kwa miguu, elewa ni ishara ya mashambulizi kwa kile kizuri unakifanya kuendeleza maisha yako. Nafikiri umenielewa. Usipuuze hii. Na pia hata kando na kupigwa risasi, unapoona miguu yako imefungwa, umefungwa miguu, huwezi ukaenda, huwezi ukasonga mbele. Ni roho ambayo haitaki uchukue hatua. Ndoto ya pili, unapoota ndoto hii ni hatari. Kuota umepoteza kiatu ama viatu vyako vimeibiwa. Ukiota umepoteza kiatu ama imeibiwa, basi hii ni hatari. Maana viatu vyako ama kiatu chako pia kinaashiria kujiendeleza maishani. Kiatu ndio pia inakusaidia kule kutembea. Mimi sijui wewe, nikitembea bila viatu sina ile kasi. Natembea na uangalifu sana. Kwa hiyo ndoto hii ni inakuonesha kabisa kwamba kuna tatizo, maana viatu vinakusaidia katika hali yako ya kutembea. Kwa hiyo inaonesha kwamba kuna shida, hautaweza kufika unapotaka ama kuweza kutimiza malengo yako maishani. Pia elewa kuhusu viatu vyako, inasaidia hatua zako. Inasaidia hatua zako. Unaweza ukakimbia ukiwa na viatu vizuri, unaweza ukaharakisha, unaweza ukatembea hata kwenye mawe pasipo tatizo. Kwa hiyo unapoota viatu vyako vimeibiwa, basi Mwana Ndoto TV hii ni ishara kabisa kwamba adui anashambulia maendeleo yako. Mungu wetu akubariki na kutakia mazuri. Mungu akufungue, uwe na ushindi, Uweze kutimiza malengo yako maishani. Ni mchungaji wako Peter Shama Njihia. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Endelea kutazama Ndoto TV, maana ukombozi wako ni uhuru wako. Shalom.